Hayo yameelezwa na mwakilishi wa Jimbo la Amani ambaye pia ni Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Rashid Ali Juma, katika uzinduzi wa mabaraza ya vijana katika Jimbo la Amani katika skuli ya Nyerere. Amesema mabaraza ya vijana yatasaidia kupunguza tatizo la ajira kwa vijana ambalo ni tatizo sugu kwa vijana walio wengi.
Baraza la vijana lengo lake ni kuwakusanyisha watu pamoja, kushirikiana vijana pamoja, kuwa na kazi za aina moja, kufanya vikundi vya aina moja, tukawezeshwa na sisi tukawa na mitaji, tukaweza kufanya kazi, tukafanya maendeleo ndani ya nchi yetu.
Akisoma risala ya vijana, ndugu Yusuf Mohamed amesema lengo lao katika kujikusanya kwa kutumia mabaraza ya vijana kutawezesha kutatua changamoto zinazowakabili pamoja na kuishauri serikali katika masuala ya maendeleo. Mwenyekiti wa mabaraza ya vijana Jimbo la Amani, ndugu Musa Kasim, amewasisitiza vijana kujiunga pamoja kwa kushirikiana pamoja na kutovunjika moyo katika kujitafutia maendeleo kwa vijana.
Vijana tukishirikiana, vijana tukifanya mambo mbalimbali, basi hizo fedha zitakuja. Lakini tukisema kwamba sasa tushazindua tulale, kila mmoja awe anafanya lake, hakuna hata kimoja kitakachokuja.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utalii, Utamaduni na Michezo amefanya mazungumzo na kamati ya mfuko wa maendeleo ya Jimbo la Amani kwa ajili ya maendeleo ya jimbo hilo na jinsi kamati hiyo inavyofanya kazi na kuwaletea maendeleo wananchi.
Ule msimamo wa kuweza kuendeleza hili jimbo letu, tukatokana na ile dhana kabisa ya nyuma kule kwamba mwenye uwezo wake ndo anakuja kwenye jimbo, au tukatokana na ile dhana ya kizamani kwamba labda bwana we jimbo lake mtu fulani, mwakilishi ndo lake, mbunge ndo lake. Lakini sisi tukaweza kupelekea pahali tukaja tukajikuta kwamba kumbe jimbo la wananchi.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.